Gozi mlinzi wa kushoto. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Siku zote mbu mwenye kelele ndio maana ya kufa mapema. Leonel Ateba Mbida, dakika 12 zinamtosha kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Shangwe ni la kufa mtu, shangwe ni kubwa. Nyuki ni Tabora, lakini nyuki hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanasikika. Elie Mpanzu Catalyst aliacha pasi akigawa msosa Ateba na kuachia bunduki ile mpira ambao unakwenda kwenye post na kujaza. Aliweka na mpira umejaa kweli kweli kwenye mguu, amedive, amedive, lakini imeshindikana. Kwenye nafasi anapewa mpira sasa Elie Mpanzu anawekwa, ni foul, mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Simba Sports Club. Elie Mpanzu anawekwa chini, aliondoka Kibu Denis Prosper akaiacha pasi kwa Elie Mpanzu, aliguswa kwenye miguu yake na Faria Ondongo, mlinzi wa kulia, kwa anajiandaa kupiga, lakini ukitazama ameshika tena mpira Leonel Ateba akaenda kutenga katika eneo hilo, mpira kwenye eneo Leonel Ateba. Haya, Leonel Ateba, Ateba! Kwa mara nyingine tena wanakwenda kuanza kasi Tabora United. Tabora wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Jean Shalawa, Elie Mpanzu pitisha pasi nyingine kwa Ateba. Ateba anatafuta nafasi, Kapombe! Afanye nini pale Shomari Kapombe katika eneo ambalo anatamba Leonel Ateba, anakwenda kunyanyua shangwe za mashabiki wa Simba. Show me the way Baba Esther. Leonel Ateba alijisetie mwenyewe pasi na shaka, lakini akapita nayo Shomari Kapombe kama kifaranga anapopitiwa na mwewe. Ameiweka na mpira umepokelewa vyema kabisa kwenye nyavu za Tabora United. 3-0.